Niambie ukweli. Kwa nini usijue jinsi ya kuniambia?
Tangia juzi Hidaya alikuwa hana furaha, hana amani, analia tu. Kila nikimuuliza anakataa kuniambia chochote. Lakini sasa maji yamefika shingoni. Kaamua kuniambia.
Bika. Kwa nini unasema hivyo?
Hidaya ana mimba.
Ana mimba, si ndio? Wakati anapata mimba ulikuwa wapi? Wakati anapata mimba wewe ulikuwepo wapi?
Mimi natembea na Hidaya. Mimi najua mizunguko yake. Kwa unavyoniuliza hivyo nakushangaa yani.
Unashangaa kitu gani? Ingalikuwa wewe ni mzazi. Wewe si ndio mzazi, wewe si ndio mlezi, wewe si ndio mama. Yule ni binti, wewe si ndio rafiki yako? Tambua. Kama Hidaya amepata ujauzito, hata wewe utapata tabu kuishi hapa. Kwa sababu ni uzembe ambao umeufanya. Eti mama, mama. Mtoto anapata ujauzito, mama upo hapa hapa. Haya, mimba hiyo ni ya nani?
Amekataa kuniambia kwamba mimba ni ya nani.
Sawa. Hataki kusema, si ndio? Hataki kusema. Basi abaki nalo moyoni mwake. Alafu aone kilichomkuta.
Lakini baba Hidaya, wewe umechangia. Ulikuwa unamlea mtoto kama yai.
Sawa. Nimemlea mtoto kama yai. Yai inatoka lilindwe. Nikakupatia ulishike. Kwa nini umelidondosha? Kwa nini umelidondosha? Limepasuka umefurahia, si ndio? Limepasuka umefurahia? Sasa utakaangia chini.
Kwa nini hutaki? Kwa nini hutaki? Nimekwambia toa.
Hivi kaka Jaso, unafikiri kutoa ni kitu cha mchezo? Eh? Vipi kuhusu maisha yangu?
Kuna shida gani hapo? Kuna shida gani hapo?
Sipo tayari kufanya unachokitaka.
Tambua kama litakuja kutokea, tatizo litakuwa kwako, tatizo litakuwa kwangu pia. Hapa nyumbani kati yetu sisi wawili, mimi au wewe, mmoja wapo anaweza akaondoka. Vile vile kumbuka, mwakani kuna uchaguzi. Baba anataka kugombea. Usije ukatuaibisha hapa nyumbani.
Umeona? Nimekuja hapa, mama yako anakosa furaha, baba yako anakosa furaha, pia na kaka yako pia anakosa furaha. Unashindwa nini kusema huo mzigo aliokupa nani? Pia unashindwa kumwambia mama yako.
Shangazi,
Niambie.
sio kwamba mimi nashindwa kusema, ni kwamba yani mimi nafikiria.
Unachofikiria nini? Sisi hapa watu wazima tumekaa hapa. Wewe unachofikiria kitu gani? Kwa nini usilitaje kwa kitu kilicho nini alokupa mimi?
Shangazi, katika jamii itakuwa ni aibu sana katika familia ya mzee Makofia kitu kama hichi kutokea. Mama yangu pamoja na baba. Shangazi, ujauzito huu mhusika yupo hapa hapa.
Na yeye ni
Hidaya, usitake kusema hicho unachotaka kusema. Tena usikiongee kabisa, kwa sababu haujui chochote wala haufahamu lolote lile. Unataka kuongea nini? Kipi ambacho nakijua wewe? Kaa kimya, funga mdomo wako, haujui chochote kile. Mimi ndio nafahamu.
hivi wewe ndio kunifanyia mimi hivyo? Wewe ndio kunifanyia mimi hivyo? Eh? Kwani unifanyia kitendo kama hicho kwa Jason?
Nimekufanya nini?
Jason, mimi na wewe ni ndugu, kumbuka. Kwa nini uniingilia mimi kimwili afu bila ridhaa yangu? Why? Kwa nini unifanyia hivyo?
Hebu nyamaza. Mimi
Jason, mimi na wewe ni ndugu.
unafikiri mimi sina akili nikufanyia hivi? Nisikilize. Kwa macho yangu nimemwona baba.
Acha uongo. Baba hawezi kunifanyia kitu kama hicho. Hivi mama anavyompenda baba, hivi baba anavyo Jason, Jason, muogope Mungu wewe, wache uongo Jason.
Hidaya, nisikilize kwa makini. Mimi sijafanya hiko kitendo. Sijafanya hiko kitendo.
Sikia nikwambie kitu. Katika maisha yangu kamwe sikujui, unijui. Kamwe sitakusamehe. Ila nashukuru kwa ulichonifanyia.
Sawa.
Si ndio umeona ni sawa kuniingilia mimi. Jason, Jason, mimi na wewe ni ndugu, kumbuka.
Sawa. Hidaya. Ndio. Ni mimi nimefanya.
Hivi kwenye maisha yangu mimi kweli Jason. Sawa.
Ni mimi. Sawa. Sawa. Si umeamua? Mama, shangazi, sitaki kuhusishwa na kitu chochote ambacho hakinihusu. Sitaki kubebeshwa mzigo ambao siwezi kuubeba.
Unamaanisha nini kusema hivyo Jason? Mbona sikuelewi?
Jason, unasema kweli mwanangu. Hata mimi hiyo siku naikumbuka vizuri sana.
Umetoka wapi? Mme wangu nakuuliza umetoka wapi? Sasa hivi usiku?
Nilikuwa nimeenda kuangalia chakula.
Chakula? Na mbona umeloa majasho hivyo?
Kuna mapaka nilikuwa nawakimbiza.
Mbona unaongea kwa mashaka?
Hapana. Sio mke wangu mapaka eh? Mapaka kama wachawi.
Mbona kama nje kulikuwa kuna makelele?
Ni kweli. Ni wale paka.
Haya, njoo tulale.
Makofia, unakumbuka nilikuuliza umetoka wapi sasa hivi? Ukanijibu nini? Mbona jasho linakutoka? Mbona una hofu? Kumbe wewe ni mnyama. Wewe ni mtu ambaye hufugiki. Nakufananisha kama mbwa. Unaweza kunifanyia mimi hivi? Tumelea watoto wao kwa miaka yote hiyo. Makofia, umekosa nini kwangu mpaka umemfuata mwanangu wa kumzaa, damu yangu? Wewe ni mwanamume mmoja mbaya sana katika maisha yangu. Nakuahidi kwamba siwezi kukusahau katika maisha yangu. Wewe ni mpumbavu kumbe. Wewe ni mnyama. Haustahili kuishi katika hii dunia. Asante sana mume wangu.
Kaka, kitendo gani hiki cha aibu? Hivi umekosa wanawake wote eh? Mpaka unaleta aibu hapa. Wanawake wote umekosa mpaka unamwingilia mwanao. Mbona unaleta aibu kaka yangu?
Baba, baba, hivi ni kweli anachosema kaka? Baba, baba, wewe ndio kuharibu maisha yangu mimi. Nilitegemea wewe ndio kunilea. Nilikuchukulia kama baba. Baba, asante. Nashukuru kwa ulichoamua kukifanya kwangu. Mapenzi ya mama yangu ndio umemlipa hivyo. Mbona mamangu alikupenda na kukuthamini wewe baba, yaani shetani. Shangazi. Shangazi sura yangu.
Basi mwanangu, basi. Nyamaza mwanangu, nyamaza mwanangu, basi. Basi nyamaza mwanangu. Nyamaza mwanangu. Yaani nimetia aibu kwa.
Jason, mimi na wewe ni ndugu, japo hatujazaliwa tumbo moja, ila baba na mama walituunganisha kwa pamoja, na mimi nimekuita hapa kaka Jason, naomba unisamehe kwa nilichokufanyia.
Tayari nimeshakusamehe, maana najua ulikuwa utambui lolote, ndio maana ulikuwa unanisakama sana. Nimeshakusamehe.
Nafurahi, asante kwa kunisamehe kaka. Pia nakuahidi, mimi nakuahidi kurudisha furaha yako kama mwanzo. Najua jinsi gani ulikuwa unampenda yule msichana. Naahidi nitasimamia kila kitu. Pia nitahakikisha unakurudisha unaishi na yule msichana.
Taratibu zote zinaendelea.
Sawa, nimeshakusamehe. Sasa kwa nini unalia?
Kaka Jason, naumia mimi. Maumivu nilionayo sidhani kama kuna mtu anaweza kuyabeba. Kaka, sawa, nitamsamehe baba, ndio. Nawe pia umekubali kunisamehe, ila kaka Jason, vipi kuhusu hiki kiumbe? Huyu mtoto wako tumboni kakaangu atazaliwa alafu kaka Jason, sawa, atakuitaje? Vipi kuhusu baba? Atamuitaje?
Ni kweli hata mimi nilikuwa natafakari sana, najiuliza muda wote kama huyo mtoto atakuja kuzaliwa, mimi nitamwita nani na baba atamwita nani? Lakini yote kwa yote tumeshasameheana, haina haja ya wewe kuendelea kulia.
Kaka Jason, unajua ni aibu. Hivi unafikiri mimi naishi vipi? Ni aibu hii mimi naiweka wapi kakaangu? Yote na yote sawa. Vipi kuhusu mama yangu mimi? Unakumbuka jinsi mama alivyokuwa anampenda baba? Kaka Jason, mama yangu atakuwa kwenye hali gani? Ataniangaliaje mimi mwanae?
Hata mimi nilikuwa najiuliza, tangia kikao kimefanyika sijaona furaha ya baba wala tabasamu la mama, na wamekuwa ni watu wa kukaa tofauti tofauti muda wote. Sijui kuna nini kinaendelea, lakini namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anaona hii hali iliyokuwepo katika nyumba yetu, naomba alisimamie hili apate kutuokoa sisi tuishi kwa amani.
Mke wangu, mbona hujaanza kula?
Naam.
Mke wangu, kwanza nashukuru kwa msamaha wako. Alafu kiukweli nakupenda. Kwa hiki ambacho kimetokea, naomba ibaki kwa siri yetu. Najua itakuuma sana, lakini kwa kuwa ipo ndani ya familia na upendo ulioonyesha, hakuna mwanamke yoyote jasiri ambaye anaweza kutendewa kosa kama hili na kuamua kumsamehe mume wake. Na naamini umelifanya hivyo kwa unanipenda.
Mume wangu, nakupenda sana. Kula chakula hiki kama ukumbusho wa mapenzi yetu. Kula.
Mke wangu, vipi?
Nini?
Kuna nini? Hidaya. Usiniambie ndio maamuzi uliochukua.